Na msikilizaji wa 98.1 wapo Red FM kwa kiashiria hicho, na kama ilivyo ada ni wakati mzuri ambao tunaungana na mtumishi wa Mungu Pastor Sospeter Jonas ambaye tayari yuko hapa ndani ya studio za Wapo Red FM akitokea pale kanisa la PCC Penuel Christian Center. Kwetu kuna Mungu mia kwa mia. Mambo yakiwa ni mazuri sana msikilizaji, tukiwa na mambo mengi ya kuzungumza nawe jioni ya leo kupitia Wapo Red FM, ikiwa ni tayari mbele dakika ya 35 ni kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Amina, habari ya PCC?
Mungu ni mwema, mbingu zimetuamini, Mungu ametuthibitisha.
Mtumishi wa Mungu, kabla sijakupa nafasi ya kuzungumza na msikilizaji, nataka kwa uchache tu yale ambayo yanatendeka katika madhabahu ya PCC ya tupate nafasi nzuri ya kusikiliza kile ambacho kimetendeka, alafu nitakuleta hapa kwa ajili ya kuzungumza juu ya hiki ambacho kimetokea hapa.
Hakika. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwetu yupo Mungu, kwetu yupo Mungu, kwetu yupo
Yaani mtumishi, tamka tu neno, yaani kama kuna mtu anamtesa mama yangu tu, Mungu ashughulike naye.
Acha nikuombee mwanangu. Baba Mungu, nakupenda kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia, ni Mungu unayeponya, ni Mungu unayeokoa. Naivunja hiyo nguvu ya uchawi na huyo mama aamke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Najua wewe Mungu huna umbali, Arusha ni karibu. Kwa jina la Yesu Kristo, kama walivyo liamini neno ambaye nilitoa kwa njia ya redio, na ndivyo neno hilo linaenda kumfufua huyo mama. Toka katika jina la Yesu. Pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo la mauti, pepo la mauti, out katika jina la Yesu. I'm command you, I'm command you, I'm command power from God katika jina la Yesu Kristo. Yesu ulio hai, wewe ushikae maagano, Baba nenda kamponye na kumfufua katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mwanangu,
Eh, Baba.
hautokufa tena,
Amina.
hautokufa tena. Wewe ni mzima, hautokufa tena,
Amina. Utukufu wako.
hautokufa tena. Natangaza kwa jina la Yesu. Shaka pakoya
Amina.
rabo shanda raba kuya ndarabakoya. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Amina.
Mauti imekaa mbali na wewe katika jina la Yesu.
Amina.
Mwanangu, inuka usimulie matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Amen. Unaitwa nani umesema?
Namshukuru Neema.
Neema. Mungu,
Mamangu anaitwa Fanaeli.
amina. Na kuombea na kuanzia sasa nguvu itaendelea kuwepo isiyokuwa ya kawaida, na nguvu iliyoko ndani yangu ya maombi itembee na kwako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Mungu atakuwa baba yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Hakika huyu dada anza kipindi akachukua namba yangu, hakuwa anajua yatakayotokea mbele, na akapigiwa simu ghafla kwamba aende Arusha, mama yake amedondoka.
Ali.
Kwa hiyo mama yake alidondoka, amepoteza fahamu yapata siku 4. Baada ya huyu dada kufika tu, mama yake akainuka, yeye akadondoka. Kwa hiyo akawa amekufa masaa 9. Kwa hiyo mpaka mama yake anampigia mdogo wake ambaye yupo huku, akasema kwenye namba ya dada kuna mchungaji tunaye, tunamsikilizaga redioni, mpigieni simu. Uzuri na kuja kupigiwa simu, nikamwambia wekeni simu kwenye sikio lake hata kama ni maiti. Wakasema tunafanya mpango kwenda mochwari. Nikamwambia huyo hajafa bado. Kwa nini tu kufika yeye, mama yake anainuka, yeye anadondoka? Kuna pepo mauti hapo, kuna connection fulani haipo sawa kiroho. Kwa hiyo baada ya kuweka tu kwenye simu kwenye sikio lake, piga power kwa msaada wa Mungu, dada akaibua kilio. Wote wakataharuki kule. Kwa hiyo baada ya muda mchache ndio huyu dada ananipigia simu, anaanza kunielezea situation yote ilivyo. Kwa hiyo nikaomba naye na namshukuru Mungu amerudi, yupo pale PCC, tumemwacha. Kesho ni ushuhuda wa uso kwa uso.
Aise.
Huyo ndio Mungu wa mia kwa mia. Mia kwa mia. 100%.
Hakuna kuigiza. Tunataka nguvu iliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu itembee na kwa watu wengine. Kama nguo ya Yesu ilikausha damu ya mtu, na inawezekana hata kwetu tukijinyenyekeza chini ya mkono ulio hodari kwa mwanaume Yesu Kristo, yote yanawezekana.
Aisee, hii imenisimua sana na ni moja ya matunda ambayo pengine tunatamani Mungu azidi kujidhihirisha kupitia mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Amina. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo pia tuko tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wako kwa ajili ya kutuhudumia jioni ya leo.
Cha kwanza watu kwa ajili ya ibada ya kesho. Ibada ya kesho tuna ibada maalumu ambayo inaitwa Liko Pigo Moja na Adui Atakuachia. Lipo pigo moja, pigo moja lipo. Haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa nyinyi ruksa mtoke huko, naye hapo atakapowapa ruksa atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Lipo pigo moja. Haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia Musa. Wote tunajua historia ya wana wa Israeli, walikaa utumwani miaka 40. Na ilipofika majira ya wao kutoka, walitoka kwa mkono wa Musa. Musa alipoenda kwa Farao, alikuwa Farao mtoto, Farao Junior, ambaye tayari anakaimu madaraka ya baba, anakaimu ufalme wa baba. Farao huyu na Musa walikuwa lika, walikuwa wanachuana, wamesoma pamoja na wote ni wanajeshi. Kwa hiyo huyu Farao akawa anamchukulia Musa ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye amelelewa kwao, ni mtu ambaye amekulia kwao, ni mtu ambaye anamfahamu Musa kwa muda mrefu kabla hajatoka kwenda kwa mkwe wake Yethro. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, akasema pamoja na huyu mtu anakujua, pamoja na huyu mtu anakuzoea, kwa mapigo yote yaliyoonekana, bado naye ana miujiza ya kichawi na kiganga, bado lipo pigo moja, pigo moja. Kwa hiyo kesho ni ibada ya pigo moja, ni maombi ya pigo moja, pigo moja. Na kila aliyo adui yako, na kila aliyo mtesi wako, na kila watesi ni wengi. Inawezekana mtesi ni ugonjwa ambayo umekutesa kwa muda mrefu, utesi ni uchumi ambayo umekutesa kwa muda mrefu, utesi ni ndoa umekutesa kwa muda mrefu, utesi ni ifi, anasema unajaza shimo la choo, huna mtoto, umekuwa mgumba. Kesho ni force, kitaeleweka. Kesho ni pigo moja. Kwa hiyo kabla ya yote niwaambie wakaribie kesho PCC. Tunamjua Mungu tunayemtumikia. Yaani mpaka watu wanafufuliwa, sio kwamba Mungu yupo mbali na sisi. Tunasema 100 kwa 100. Yaani tunaye Mungu 100% kwa 100. Kwa hiyo kesho ni pigo moja. Hatuna ibada nyingine kesho. Ni ibada ya kufufua tu vilivyoliwa na nzige, madu madu, palale na tunutu. Pigo moja. Yaani sina kingine cha kujivunia zaidi ya kuwafundisha watu kuomba juu ya Mungu wao waliokuwa hai. Nawafundisha watu wamkaribie Mungu. Moja. Yamkini huyu mtu my friend ameomba kwa muda mrefu, ametembea madhabahu nyingi, ametembea sijui wengine wanatumia vitambaa, sijui makolokolo gani, sijui nini. Mimi sitaki kuingia huko. Mimi ninalo jambo moja, bado pigo moja. Maombi ambaye Jumamosi iliyopita sikuja, nilikuwa nipo kwenye kificho. Mungu alikuwa ameniambia niombe kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho. Kwa hiyo nikawa na maombi ya wiki zima, na ndio maana nawaalika watu, bado pigo moja. Ibada ya kesho itafufua vitu vingi, itafufua maisha, itafufua uchumi, itafufua amani, itafufua ndoa, itafufua huduma. Bado pigo moja tu.
Moja.
Yaani nikiongea hivi mpaka nywele zinasisimka. Kuna mtu yupo kitandani saa hizi anaumwa, Kuna mtu amekataliwa na ndugu, kuna mtu hana karo, ni mwaka wa mwisho tu ili aweze kuhitimu chuo chake, na watu wamekataa kumlipia ada. Rabakoyantayabakaya, bado pigo moja tu, bado pigo moja. Naongeaga ili andiko sana, lipo tumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena. Kwenye kitabu cha Ayubu ile 14:7 lipo tu tumaini, bado pigo tu moja. Yaani bado tuna silaha moja ya kumwendea Mungu kwamba Baba, tumekuja kwako kwa unyenyekevu, tumekuja kwako, tunahitaji kusema na wewe. Bado pigo moja. Kabla ya vyote, kabla sijafundisha, bado na introduce tu ibada ya kesho, bado pigo moja.
Moja.
Yaani tuna silaha tuliyoibakisha mwisho wa mwaka huu, ni kesho tunaitoa. Na kama Mungu amenipaka mafuta, mbingu zimetuamini, Mungu ametuthibitisha, bado pigo moja. Hata kama mimi napendaga wale alikuja haoni kabisa, haoni kabisa. Kuna klipu tutakuonyesha hapa, haoni kabisa. Jumapili amepata kuona. Hilo ndio pigo moja. Yaani mimi sihitaji watu sijui na niletee, yani hata kama mtu unasema huyu hapa amekuwa kiwete, niletee tu. Niletee tu. We leta tu, leta PCC. We mlete tu. Hata kama ni kiwete anatembelea magongo, wewe leta tu. Wewe leta tu. Tunamwamini Mungu, tunamuomba Mungu. Mungu ametuthibitisha. Bado tupo vijana, tumeacha kazi zetu, tumeacha biashara, tupo kwake 100 kwa 100. Wewe leta tu, hata kama kiwete. Kama tumbo limekataa na madaktari wamethibitisha kwamba huwezi kupata mtoto, njoo. Wewe njoo tu. Na mimi jinsi imani yangu ilivyo, huwaga naitiaga majina mtoto pale. Anasema mimi tumbo langu dokta amethibitisha haliwezi kubeba mimba tena. Nikamwambia sasa mtoto wako ataitwa Prosper. Nikamgawia jina langu, maana yake mafanikio. Na sasa hivi ana mtoto amepakata, yupo pale, na tumezoea kumuita Mama Prosper. Woo! Nampenda Yesu jamani.
Haleluya, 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 haleluya.
Bado pigo moja.
Bado pigo moja.
Ya mtu mwingine anaweza akawa na haraka, hataki kuhitimisha sisi kipindi, tuna namba tunaweza kumpa. Kama kesho anaweza kukaribia pale, namba yetu ya kupiga ni 0655 75 88 99. Milango ya maadui zetu, kwenye milango ya maadui zetu. Ujue ni kweli tutahubiri sana, lakini watu wanabaki na matatizo pale pale. Kwa hiyo ile ni madhabahu, ni kama chuo cha maombi na maombezi. Tunaombea. Yaani wewe niletee hata mtu amesema kwamba Indumandali imetaja hivi, Muhimbili imetaja hivi, sijui kansa na imetaja hivi. Kama Mungu amemponya Jonas kansa, nimelala kitandani mpaka huku kwenye makalio, kuna vidonda vya kutosha. Leo nipo na dunda, my brother. Kwa nini nisimtangaze huyu Yesu aliyoniponya mimi?
Tunapozungumzia silaha ambayo imesalia na tuna kama wiki mbili hivi, tunakwenda kumaliza mwaka, na unajua ukisema bado pigo moja, inamaanisha kwamba ile silaha ukimkosa adui, adui atakushambulia Yeah.
kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni silaha ambayo umelenga kabisa ukasema hapa nikipiga namaliza.
Kwa wale ambaye wamepitia jeshi, wanayetumia silaha, kuna kifaa fulani kinaitwa binocular. Binocular mtu akilenga target kwenye moyo, kuna kimishale fulani kinakuwa kimetokea kama alama ya msalaba, alafu kinakuwa kimeweka rangi nyekundu, yani kwamba hii risasi nikipiga inaenda kugonga pale pale. Kwa hiyo bado pigo moja. Kaba koya taya bakaya, bado pigo moja.
Moja tu.
Mungu anamwambia Musa, yani nitamtenda Farao jambo ambayo masikio yake yatawasha. Bado pigo moja tu. Atawapa ruhusa yeye mwenyewe kwamba nendeni, nendeni na kuku wenu, nendeni na bata wenu, nendeni na ng'ombe wenu, nendeni na watoto wenu, na utasomba kila kitu. Yani kila biashara uliyokuwa unafanya nyuma inazaa mapooza kwa pigo hilo, kwa silaha hilo, kwa somo hilo nitakaloachilia kesho. Kila kilicholiwa na nzige kitarejeshwa. Bado pigo moja. Na kesho hiyo hiyo tunaanza kongamano la siku 8, brother. Kongamano la siku 8 ambayo inaitwa kongamano la kuvuka ng'ambo ya pili. Kongamano la kuvuka ng'ambo ya pili. Kwa hiyo kwenye hilo pigo moja Tunaingia na ndani ya kongamano la kuvuka ng'ambo ya pili. Tunapiga maadui, alafu tunaingia mlango wa pili, ng'ambo ya pili. Huko ndiko kwenye baraka zetu, huko ndiko kwenye shuhuda zetu, huko ndiko kwenye ndoa tamu, huko ndiko kwenye biashara nzuri, huko ndiko kuna kila kitu, ng'ambo ya pili. Kwa hiyo bado pigo Yes.
moja. Kongamano litakuwa la siku 8.
Siku 8 kuanzia kesho Jumapili mpaka Jumapili ijayo.
Na ni muda ni kuanzia saa ngapi?
Kuvuka ng'ambo ya pili. Muda ni kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 12 jioni. Ng'ambo ya pili.
Mtumishi wa Mungu, walengwa hasa ambao wanatakiwa kuja kwenye kongamano ni watu wa aina gani?
Watu wa aina zote. Hakuna dini, hakuna dhehebu, ni watu wa aina zote, wa kike kwa wa kiume, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana. Ni ng'ambo ya pili. Tunaingia ng'ambo ya pili. Huku kwenye ng'ambo ya pili ndiko kwenye nchi yetu ya ahadi yenye maziwa na asali. Kwa hiyo hatuingiagi kwenye nchi ya ahadi kinyonge, na ndio maana tunasema bado pigo moja, tunapiga adui alafu tunaingia kwa ushindi. Na pale unaitwa lango la baraka la kuingia ng'ambo ya pili. Kuna vitu vitatokea ambavyo watu wale waliokuja Jumapili wanaweza kushuhudia. Waliokuja Jumapili wanaweza kushuhudia. Kuna dada alikuja kabisa kabisa, dada my brother, natamani huyu msikilizaji tu aje. Sina, yani mimi namjua Mungu. Tunayemjua Mungu tuna maneno machache tu yanayodhibitika. Jambo hilo bado pigo moja.
Moja.
Hakuna kingine cha kufanya. Bado pigo moja. Kwa hiyo kesho tunaanza hilo kongamano la kuvuka ng'ambo ya pili kwa ushindi. Tumepiga adui kesho, ibada ya kesho, alafu tunavuka ng'ambo ya pili kwa ushindi. Bado pigo moja. Kesho ni kuanzia saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi, alafu tutaendelea, ibada itaisha saa 7, alafu na saa 9 tunaanza mpaka saa 12. Alafu kuanzia Jumatatu kuanzia saa 9. Ya.
Tukumbushe namna nzuri ya kufika pale kanisani.
Mwisho, ukifika tu Chanika, waambie bodaboda wa kuelekeze. Unaweza kutembea kwa mguu, yani ukishuka tu Chanika sio mbali. Wewe waambie kwamba nielekeze tu shule ya Winga ilipo, lakini kama unataka kupanda pikipiki waambie kwamba nipelekeni kanisa la nyuma ya shule ya Winga au kwa Mama Yusufu. Ukifika tu hapo ni kanisa maarufu PCC, kwetu kuna Mungu 100 kwa 100. Kwa hiyo utakuwa umefika. Lakini pia unaweza kutupigia, watakuelekeza vizuri kupitia namba hii ambaye naitaja tena 0655 75 88 99, 0655 0655 75 88 99. Na namba yetu nyingine ya message ni 0716 75 88 99, 0716 75 88 99. Hapo nitakupokelea simu, nitakujibu message, utakaa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa na utatoka na muujiza wako. Tunamwamini Mungu, tunakuwa wala kujimaliza. Yesu ni yule yule aliyofufua Lazaro, atafufua maisha yako. Aliyomponya Bartimayo kipofu atakuponya na wewe. Hakuna na sadaka ya kujimaliza. We beba tu sadaka ya ibada inatosha. Sawa, beba sadaka ya ibada inatosha. Hakuna kujilipua pale. Pale ni Mungu 100 kwa 100. Hakuna udongo, hakuna chumvi, hakuna nini. Otherwise kama una mgonjwa yuko mbali na unataka afufuliwe kama huyu aliyofufuliwa Arusha, wewe njoo tu hata na picha yake. Mungu wetu anaweza. Lakini hatutokupa maji wala kitambaa. Hapa ni 100 kwa 100. Yaani upako wa kimungu huwa haushei na vitu vingine. Ni 100 kwa 100. Biblia inasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Huru.
Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Tunahubiri injili isiyogoshiwa. Sisi tunahubiri injili isiyogoshiwa. Mimi si nimeponywa kansa, sikuponywa na mafuta, sikuponywa na kitambaa. Wala sipo kinyume na wanaotumia. Wao wanamjua Mungu anayemtumikia. Lakini Mungu wangu mimi wa 100 kwa 100. Biblia inasema kwenye Injili ya Luka
Ile sura ya kwanza mstari wa 37, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Mungu
Yani tuelewe tu hapo kwamba hakuna
na hajaweka isipokuwa,
isipokuwa kwa Pelege na Kambale. Hakuna haina mwendelezo, hakuna lisilowezekana.
haina mwendelezo,
Kwa hiyo kama unaumwa sijui uti wa mgongo, sijui kansa, sijui kichwa, sijui kipanda uso, kwa maombi ambayo Mungu amenipa, huaga ameniamini, mikono yangu Mungu ameipa uponyaji, hakuna niliyomgusa akabaki wengine.
My brother, watu
Kwa hiyo hiki ndicho ninachokiamini mimi. Ninayo silaha, mikono yangu ipo uponyaji, mikono yangu ipo uponyaji.
Na uponyaji wa Mungu sio wa wiki mbili wala wiki moja, huo wa kudumu.
Baba akikuponya kwa kuponya. Mimi hapa na miaka kama 10 toka Mungu aniponye kansa, na mpaka leo nadunda tu. Mpaka leo nadunda, mpira anacheza, kukimbia nakimbia,
Na madhabahuni unaabudu na kusifu.
napiga gombo la chuo, yani kupita maelezo.
Na unasifu tena kwa fujo kabisa.
Na nikiingiaga kwenye sifa, Baba huwa nasifu kwa sababu najua katikati ya sifa Mungu yupo. Kabisa.
Peter Jonas kutoka pale PCC, kwetu kuna Mungu 100 kwa 100. Hii ndio kauli 100, sio 90 kwa 100, 100 kwa 100.
100 kwa 100. 100 kwa 100. Yaani hii neno 100 kwa 100 limebeba full package ya Mungu. Full package ya Mungu. 100 kwa 100. Yaani Mungu hashei utukufu wake na mwanadamu. Ndio huu 100 kwa 100. Yaani yeye ni Mungu, hana msaidizi, ni 100 kwa 100. Yaani kesho jamani, wewe msikilizaji unayenisikiliza popote ulipo ambapo wapo inafika, naomba hata kama mgonjwa wako umemkatia tamaa kiasi gani, wewe mbebe mlete kwenye gari. Kesho utatoka na kicheko. Kesho utatoka na kicheko. Jamani, mimi namjua Mungu ninayemtumikia. Kesho utatoka na kicheko. Brother, inatakiwa tufike mahali tuombe neema ya Mungu, viwete wao wanatembea. Yaani akifika kiwete atembee. Na hiki ndicho kitu ambacho Mungu ameniambia wakati nipo kwenye maombi wiki iliyopita. Mimi sikukanyaga hapa wiki iliyopita. Mungu ndicho alichoniambia kwamba nimekupa nguvu ya uponyaji, na kila utakayemgusa, kila utakayemgusa ataandika historia kwamba Yesu ameniponya na utukufu utanirudia juu. Kwa hiyo popote alipo, yani wewe njoo. Hata kama upo mbali sasa hivi, wewe njoo. Pale kuna magodoro, kuna watu wanalala, na ndio maana mida fulani tunaita hospitali ya Mungu. Kuna watu wanalala pale, yani pale wapo watu wanalala, na wakipona wanajitwika magodoro wanaondoka. Huo ndio uzuri ambaye Mungu ametupa hiyo neema.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, pengine sasa kutokana na kongamano hili la kuvuka ng'ambo ya pili, ratiba zitabaki pale pale.
Ratiba zetu za ibada zipo pale pale. Kuvuka ng'ambo ya pili ni ibada ambayo Mungu ameniambia nifanye kwa watu watakaye kanyaga pale, kuwakamilisha. Inaitwa ukamilifu wa kuvuka lango la baraka na kwenda ng'ambo ya pili. Kwa hiyo hata kama huku ulikuwa huna tumaini, kwenye kongamano hili utavuka na ushindi mkubwa sana. Ng'ambo ya pili, tunaenda ng'ambo ya pili. Namba yetu ya kupiga ni 0655 0655 75 88 99.
Sawa, tupatie basi.
Nitairudia 0655 75 88 99. Lakini kwenye message hapa unitumie 0716 75 88 99, 0716 75 88 99. Karibu kesho, ibada inaanza saa 3 kamili. Popote ulipo, panda gari mpaka Chanika. Ukifika Chanika we uliza tu shule ya Winga, umefika, ni hapo hapo. Lakini ukiona kwamba ramani itakusumbua, chukua bodaboda, waambie nipeleke kanisa la PCC nyuma ya shule ya Winga, utakuwa umefika. PCC kwetu kuna Mungu 100 kwa 100. Hata kama mgonjwa umemkatia tamaa mpaka mwisho, usimuweke ndani, tuletee PCC kwenye kliniki ya Mungu.
Yaani hapo atatoka na tumaini jipya, atatoka anatembea katika jina la Yesu.
Haya, msikilizaji wa 98.1 wapo Red FM, kesho kuna ibada nzuri pale PCC, ibada ya pigo moja. Pigo moja. Unaweza Bado pigo moja tu.
Bado pigo moja. Bado pigo moja. Musa anaambiwa bado pigo moja, Farao atawapa ruhusa.
Moja. Sawa.
Bado pigo moja.
Sawa, msikilizaji, 0655 75 88 99, 0655 75 88 99 na 0716 75 88 99. Hapo utaandika ujumbe mfupi. Barikiwa sana na endelea kuitegea sikio wapo Red FM.